Oh, ladies, kuna kitu moja nataka kuambia sana sana wenye mko kwa marriage, yeah? Unaweza kuwa uko hurt emotionally ama physically, yeah? Bwana wako anaweza kuwa amekufanyia kitu like mara mingi sana tuseme 90% kwa wanaume wenye wako marriage, kitu yenye wanafanya sana ni kutoka nje ya ndoa sana sana. So kitu yenye nataka kuambia ladies, wacha kuact, eh? Wacha kupigia huyo mtu kelele, umfuata na maneno, no. Nyamaza. Nyamaza, fanya kazi yako. Kama uko na watoto pale nyumbani, shughulikia watoto wako. Ndio maana ladies siku hizi tunafaa ukuwe na kazi yako yenye unafanya. Usikuwe wewe ni housewife tu. Kuwa na kitu yenye unafanya, either umeandikwa, uko na business yako. Like kazi yeyote, bora unafanya kazi, unatoka kwa hiyo nyumba, unaenda. Ndio maana ukiwa hurt, usikae hapo mahali juu hiyo kitu itakusumbua, itakuwa inakuuma. So huyo mtu akishakufanyia kitu, wacha kuact kabisa. Like wacha kushinda ukimrushia mdomo, mnajibishana. Nyamaza. Kuwa busy na watoto wako. Kuwa busy na kazi yako, jifanye huoni. Unajua ni nini kitu yenye wanaume hawapendi? Wanaume hawapendi kunyamaziwa. Once atajua amekuhurt na umejua na hufanyi kitu, huongei, yule mtu atashtuka. Atashtuka, trust you me. Na kama ni mtu mwenye ako na akili atawacha vitu zenye anafanya. So wacha kujipea stress ati mshinde mmepigana na mtu, mmegombana na mtu. Keep yourself busy. Toka enda ufanye kazi. We ule kwa bahati mbaya huna kazi hapo nyumbani, shughulika na watoto wako, jifanye huoni kitu yenye anafanya kabisa. Juu hata nikikwambia toka kwa hiyo marriage, hiyo sio solution. Ukishajifanya kama huoni kabisa, hautaamini ukiona huyo mtu mwenyewe atachange. But anza kumrudishia mdomo, my friend. Akifanya kitu hivi ushaanza. Imagine sasa ndio unampush away kabisa. Ndio unamwambia baba enda ufanye kabisa. But once utanyamaza, utajifanya ni kama hakuna kitu unaona. Kuna change kubwa sana itakuwa hapo. I know si rahisi. Si rahisi kabisa. But ni kujifunza. Juu ni kujifunza, juu hakuna njia ingine. Hakuna njia ingine. Hiyo ndio kitu yenye hatukujua like kutoka kitambo. Hata kama uko hurt aje, wacha kuongea. We kaa kama uko na friend yako mahali, ongea, toka uongee. Si wanawake tunapenda kuongea huku nje, na ukishaongea inakutoka, but usikuwe unarushia mwanaume mdomo. Hapo ndio mambo mingi inatokea, hasira, unapata mtu amekufanyia kitu yenye maybe yeye mwenyewe hakuwa anataka afanye. So, yeah.